Lete vocha.
Sina.
Hebu acha bangi mdogo wangu. Lete vocha bwana.
Sina.
Sio ushaanza kuvuta bangi, unavuta. Oi oi, unapuliza. Si ndio? Nimekupa 10,000, nimekwambia ukanichukulie vocha ya jero. Nataka niingie mtandaoni hapa sasa hivi. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia vocha huna. Vocha umepeleka wapi?
Kuna kaka amenibia.
Yaani Masela amekuchukulia yeye, Masela unaingia kile stress Masela. Babu ni twende huko, twende. Poa, twende. Ndio nimetafutaje hela kirahisi rahisi tu. Twende, twende, twende.
Sio poa.
Mwanangu hatari, hali ya hewa ile mwanangu sio mchezo wale. Wewe vipi? Mbona kama hivyo bana? Yuko hapo vipi?
Wewe. Michoro kama hiyo hapo vipi? Eh? Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza.
Oya eh.
Vipi? Tulia basi hapa.
Nimekosea njia.
Kwanza una nini kwa? Tulia basi kwa kama hivyo. Tulia kwanza.
Tulia. Ona tuletea habari zako.
Tulia vyote.
Mkamate huyo. Sasa mbona anakuja bila kusalimia kama hivyo?
Mfuko wenu huyo.
Sogezee kwa huku huyo.
Huku hamna.
Tulia kwanza. Tembea, tembea.
Kawaida.
Kama kawa.
Ya shule.
Nzuri.
Hivi unasoma shule gani vile?
Temeke.
Ah, Temeke. Ah, sisi tumemaliza pale. Unajua tena mambo ya mazigzag mazigzag au tundu tundu kiskuli pale, si unajua zile. Unamjua Mwalimu Shabani?
Ndio namjua.
Shabani yule ndo yule katufundisha physics, yule ndo katufanya sasa hivi tupo TIA. Kodi nini tumetulia tukinyamwezi, unajua? Kodi cha kufanya nini?
Hapa simu sina, labda nikuandikie tu.
Fanya hivyo basi.
Asha.
Ah, hii namba si inatumika kwenye miamala lakini.
Eh.
Basi poa, shika kiasi nitakutumia.
Haya. Bye. Shikamoo mama.
Marahaba za asubuhi.
Salama.
Upo?
Mi nipo.
Sasa mimi naenda kwenye marejesho. Kakako Kiromo akija, mwambie nimkute.
Sawa mama. Halo. Mm. Mimi mzima.
Shikamoo.
Marahaba.
Alafu afadhali ulipokuja kaka. Ake mama akasema hivi, akukute hapa ana shida na wewe.
Yeye kaenda wapi?
Kaenda kwenye vikoba.
Basi poa.
Poa.
Ah, ndugu yangu bwana, vipi bwana?
Ah, bwana Karibu.
Ah, vipi mambo anasemaje ndugu yangu?
Ah, mambo yanaenda ndugu yangu, vipi kwema?
Ah, naona upo.
Nipo.
Naona unanika nini mavazi nini?
Eh, bwana si unajua leo yenyewe Jumapili. Jumapili hapo ndio maana nachana.
Naona hapa nini kama imejaa hapa umeanika nguo nini, si unajua?
Eh, yaani ukimwona msela siku ya Jumapili alafu anasafisha geto, unajua kuna kitu kinakuja.
Ah, mbaya hiyo.
We, hiyo ndugu yangu.
Ah, hiyo nzuri hiyo. Au sio?
Eh.
Ah, basi karibu.
Eh, vipi ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa napita pita hapa nikasema ngoja kwa kumwona ndugu yangu hapa. So sasa hivi sasa naelekea nini pale kijiweni kwetu pale.
Ah, basi hapo ndugu yangu sio na shaka. Lakini mtaani si freshi.
Safi kabisa.
Au sio?
Sasa vipi ndugu yangu?
Basi sawa. Ah, mi freshi ndio hivyo bwana. Basi nahisi hapo tutakutana jioni, tutakutana eh.
Au sio? Safi kabisa.
Ah, basi sawa, next tunaweza tukakutana pale maskani. Acha mimi niendelee kuchana hata.
Au sio?
Eh.
Ah, basi poa, mimi nipo pale pale bwana.
Ah, sawa ndugu yangu.
Poa poa, baadaye bwana.
Ah, poa bwana.
Poa poa.
Wacha mimi niendelee mie.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
Sasa sikia mchumba ndugu yangu. Kwani hapa mimi nimekuita hapo unajua nini? Nimekuita hapa mimi sielewi. Si unajua tena nimechukua namba yako mazingira yale si unajua. Nakuambia kitu kimoja hapa mimi sielewi nataka kesho uje mtaani. Kwa hiyo fanya hivyo mazingira kesho uje mtaani kwangu.
Sasa nyumbani nabanwa, yani nikitoka shule ni kuosha vyombo.
Unabanwa nini? Unashinda kumuelekeza bi mkubwa ambaye ameenda kwa shoga yangu kwa shida kuelewa.
Tatizo upajui nyumbani kwetu. Yaani sijui nikwambiaje.
Wewe njoo mtaani kwangu yani kama Ulaya vile yani ukifika kwanza utoke yani kumeshine yani si unajua Kinyamwezi yani ile. Kwa hiyo fanya hivyo basi kesho uje mtaani kwangu si unajua zile. Uje bwana anashinda kumuelekeza bi mkubwa.
Eh.